Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend this time around katika mitandao ya kijamii ni the way ambavyo msanii mkubwa ambaye anamiliki record label yake nchini Marekani, msanii ambaye anafahamika kama Lil Durk ameweza kumuomba collab mtu mzima Harmonize. Alikadhalika ameweza kutangaza kwamba alikuwa haamini kama Harmonize ni msanii ambaye ana kipaji cha namna hii na soon tutegemee ngoma yake pamoja na Harmonize. Sasa msanii Lil Durk ameweza kuposti kupitia katika hii ni Twitter, ameposti kupitia Twitter na akaandika hivi: "Yes, I didn't expect Harmonize TZ is most talented. You have to expect for new music ASAP." Yani anakuambia kwamba alikuwa hajui kama Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wana kipaji kikubwa, lakini anawaambia mashabiki zake waweze kusubiria new music ASAP, kwa maana ya as soon as possible. Mpaka nazama mitamboni, post hii ilikuwa imepata zaidi ya retweets 168, lakini pia ilikuwa imepata zaidi ya likes 654,800. Lakini mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara kupitia katika akaunti yake ya Twitter pia ametokea katika post hiyo ya mtu mzima Lil Durk na kuweza ameandika kwamba "Can't wait my G", kwamba na yeye mwenyewe hawezi kusubiri kwamba this time around inakuja big music kati ya mtu mzima Lil Durk pamoja na mtu mzima Harmonize. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huyu sio msanii wa kubeza kutoka nchini Marekani, na mwezi huo ametajwa kwenye listi ya rappers with most Billboard entries mwaka 2021. Sasa haka ni kipande ambako amekaposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ka screenshot ambako kanaonyesha kwamba namba 12 alikaa DaBaby, namba 11 alikaa DaBaby, namba 12 alishika Pop Smoke, lakini namba 13 Young Thug, namba 13 pia J. Cole, 13 pia Tyler the Creator. Alafu zimerukwa namba, lakini namba 20 ni Lord Wave, namba 21 ni Polo G, lakini pia Kanye West. Kumbe hizi namba ni namba za ngoma ambazo wameziingiza kwenye Billboard kwa mwaka 2021. Sasa Lil Durk pia yupo kwenye hiyo listi ambapo yeye ameweza kuingiza ngoma zake 37. Kwa hiyo ni one of the most Billboard entries mwaka rappers ambao wameweza kuingiza ngoma nyingi kwenye Billboard ni pamoja na mtu mzima Lil Durk. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa pale ambapo atafanya collab na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara Tanzania, ambaye pia siku ya jana nilikusogeza na story kwamba aliweza kufanya vyema katika tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana kwa maana ya tarehe 23 ambapo aliperform yeye Harmonize, Yemi Alade pamoja na mtu mzima Afro B. Lakini siku ya jana ambayo ilifuata tena, ili tamasha kama nilivyokujulisha kwamba linachukua siku takriban siku 4 kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27. Siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni jana pia aliperform Wizkid, Rema, King Promise pamoja na Khaligraph Jones all the way from 254 Kenya. Lakini pia siku ya leo itakuwa ni All White Night Swim, watu wataogelea usiku wa leo. Lakini kesho pia ambayo ina mark mwisho wa tamasha hilo la One Africa Music Fest ambalo Harmonize aliweza kusimama na kuweza kuperform siku ya tarehe 23. Ataperform Davido, Tekno 10 pamoja na mtu mzima Sho Madjozi. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali anazidi kupata platform nzuri ambazo zinazidi kumweka kwenye nafasi nzuri kimuziki, kutokana kwamba Lil Durk ameweza kutangaza collab pamoja na yeye. Lakini si tu kutangaza collab pamoja na mtu mzima Harmonize, unaweza kuona Harmonize anaweza kuiwakilisha Tanzania kwenye tamasha kubwa ambalo linafahamika kama Afro Nation Festival ambalo lilifanyika siku ya tarehe 23, linaendelea mpaka tarehe 27, na hili ni huko Las Vegas, USA. Unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa mpaka this time around. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya jana pia Harmonize aliweza kutangazia umma kwamba hataweza kumtambulisha msanii wake ambaye ni Cheed kama ambavyo aliweza kuahidi hapo awali, na kwamba atakuja amtambulishe baada ya yeye kuwa ameweka sawa mambo yake na mipango yake chini ya management yake ya Konde Music Worldwide, ndio ataweza kumtambulisha msanii Cheed ambaye alimeguka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba na akajiunga na record label ya Konde Music Worldwide. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayafanyeje?
Utayabonyeza na ukishayabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yamekuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi bana tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile entertainment zote kali kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, from January to December, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile entertainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata. Na kikubwa pia ambacho unabidi ukifanye ni kwamba ukituwekea maoni yako sisi tunaya like muda huo huo, lakini pia waga tuna tabia ya kutoa shout out au kuweza kutoa credit kwa wanetu ambao wamekuwa wakiweka comment zao kwenye comment section baadaye baadaye hivi na kuja kuwataja. Lakini kikubwa pia nipende kutoa shukrani kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkitusupport sana na mmeweza kututoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Lakini wanetu pia kutokea 256 Uganda tumekuwa tukiona the way ambavyo mnachangia maoni yenu kwenye comment section, na wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love vya kutosha. Sasa kikubwa ambacho nilikwambia hapo awali kwamba mimi na siona kitabu kuweza kuwapa wanetu zile shout za kutosha kupitia katika yani kuwapa shout zao hewani. Lakini kabla hatujaweza kwenda mbali, inabidi ufahamu kabisa kwamba ngoma ya mtu mzima Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal ambayo aliiachia ilikuwa ni miezi mitatu iliyopita. Nazungumzia ngoma ya Teacher ambayo alituacha nayo mpaka this time around. Moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube mpaka nazama mitamboni, imemaliza wiki tatu katika mtandao huo, lakini watu zaidi ya milioni 4 lakini wameweza kuitazama ngoma hiyo katika mtandao wa YouTube na imepata likes zaidi ya 63,000 na dislike 4,100, na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000 na imedondoshia zaidi ya comments 9,500. Unaweza kuona the ambavyo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal ameweza kuseti bonge la ngoma ambalo linazidi kutufanya sisi tuingie kwenye ramani na tuendelee kuenjoy hapa this time around, kutokea kwamba ni moja kati ya mangoma ambayo yapo kwenye maadhi ya mapiano. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi natoaga shout out hewani kwa wanetu ambao wametuwekea comment kwenye comment section. Mtu wa mwisho kuweka comment kwenye comment section alikuwa ni Isa Chipeta, shout out kwako, lakini Mkonda Pascal. Shout out nyingi ziende kwa Mustafa na Mtonya, lakini pia Celestine Songola. Shout nyingi ziende kwa Abdalla Haruna, shout nyingi ziende kwa Zongela Haruna pia. Shout nyingi ziende kwa Marcos George, Abdat Aume, lakini pia shout nyingi ziende kwa Fuadi Mohana, shout nyingi ziende kwa Abu Saya, shout nyingi ziende kwa Zawadi Masula, one more time Zawadi Masula, lakini pia shout nyingi ziende pia kwa Wema Mduda. Bana, ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section, na ukisha comment pia ina maana kwenye next video nakuja kukupa zile shout zako ambazo umekuwa ukizistahili. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa cha kifahamu, usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom.